Lakini tulitumia fursa ile kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuongeza fedha kwenye bajeti ya kwenye sekta ya kilimo, lakini vile vile na ile filamu ya Royal Tour ambayo imesababisha watalii wengi waliongezeka hapa nchini. Kwa hiyo ilikuwa eneo lile tulitumia bonanza, lakini ilikuwa tuna nia pia kuelezea kazi nzuri alizofanya Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa viongozi, kuna ziara ya kisekta kwenye kamati zetu za sekta za Bunge. Tumefanya ziara nyingi sana. Kwanza nilikuwa mjumbe wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Tumekagua miradi mingi kwenye majeshi yetu, jeshi la polisi, magereza, uhamiaji, lakini tumeenda pia kwenye kukagua vikosi wapiganaji ambao wanalinda amani katika nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati ambayo iko chini na usimamizi wa Umoja wa Mataifa. Lakini kuna vikao vya bunge tumehudhuria, nimehudhuria mimi na nimeshiriki katika kuchangia mambo mbalimbali yanayohusu wanawake, huduma za jamii na kadhalika na kadhalika. Lakini kule kule kwenye chama, kwenye kokasi ya wabunge wa CCM tumekuwa tumehudhuria chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Waziri Mkuu, lakini Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa taifa pia amekuwa tukikutana na ile kokasi ya chama katika kujadili mambo mengi mbalimbali yanayohusu nchi yetu. Waheshimiwa viongozi, tumeshiriki vikao vya mkoa, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, RCC, vikao vya Chama cha Mapinduzi. Vile vile kwa kifupi, juzi tumeshirikiana pia katika ziara yetu ya bunge wa mkoa wa Dar es Salaam, ziara ambayo ilikuwa ni nzuri sana, imezaa matunda na sisi tumejifunza kumbe umoja ni nguvu. Ile ziara iliwafurahisha sana wanachama wetu na wananchi, ambayo imewajengea uwezo na bado wanahitaji, wanasema turudi tena, na sisi tukasema bwana, baada ya bunge tutajipanga yale tunaosikia kule yanafanyika serikalini, tutakuja kuwapa mrejesho. Katika mambo niseme kwa uchache, niliongelea masuala ya maadili nikisema kwamba chimbuko la ukosefu wa maadili kwa jamii ni ukosefu wa malezi bora katika jamii. Sisi wazazi na walezi ndio tumekuwa wakosefu. Sasa hivi tunalaumu mambo mengi tu, tunalaumu tumekosa nidhamu, tumekosa utulivu, tumekosa subira, tumekosa heshima. Lakini yote yanatokana ni chimbuko ni nini? Ni malezi. Kwa hiyo tumejaribu kuongelea yale na mrejesho wanakuambia tunahitaji zaidi katika wilaya zote, wanataka tuendelee kuwaelimisha na wenyewe waendelee kuwaelimisha watu wao katika kata zao. Lakini tumeelezea swala la bandari, wabunge wote kwa njia moja au nyingine wote waliongelea kuhusu swala la bandari. Kwa hiyo tuelimisha umma kuhusiana na swala la bandari kwamba hii yote ni vita vya kiuchumi na kisiasa, ni vitu viwili tu, ni vita vya kiuchumi na kisiasa. Tunagombania wateja au ni wafanyabiashara, lakini upande mwingine wanasiasa wanagombania dola. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kiuchumi. Kwa hiyo tuendelee kuwaelimisha wananchi kwamba hivi vita ni vya kiuchumi, hamna kitu kingine. Wanajua kwamba tukiboresha bandari yetu, nchi yetu itapaa zaidi, hatutakuwa taifa omba omba. Ndio maana tunakwamisha kwa visingizio vingine ambavyo havina kichwa wala miguu. Waheshimiwa viongozi, mimi niishie hapo kwa sababu kitabu hiki mnacho, nadhani na mmekisoma au mtaenda kukisoma. Mengi nimeyaongea kwa kifupi sana na nadhani pia mnafahamu, lakini.